Welcome to Kenka Star TV, the voice of peace.
Nyeria wega waku Mwathani, rĩu ngoro ĩno ĩkũbataire, rĩũkia ũkwambararia wakwa, ũhotani ũhotanĩire. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Menyete wega ta wega atĩ we ndũrĩ mũrĩa ng'ũũrũ, ndũteagĩra andũ maũthĩ, kwĩhokeka gwaku nĩ kwa ma. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Cukuru ĩrĩ na nduma nene, ndwarekire niĩ thinĩkane, rĩrĩa ndarĩ mũiyũro thĩiniĩ, ndwarekire ndoberere. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Ciarahũka ing'ethere, reka indo cirekereirie, arahũka ũgĩcihurunja, igĩthiĩ na njĩra mũgwanja. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Magongona ma mbeca ti maiganu, ona indo ciakwa ndũngĩigania, wamũkĩre ngatho ciakwa, Imanueli hamwe naniĩ. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku. Korwo nĩ kũina niĩ no nyinire, ngathĩrĩrie mawĩko maku, tondũ nĩ mawĩkĩte manene, gwathĩrĩria ũtugi waku.
Amen, amen, amen. Mtazamaji wangu mahali ulipo, pokea salamu nyingi za upendo wa Mungu. Majina ni Chosen Ken. Nimeokoka na mpenda Bwana, ni mwema na ni mwaminifu kwangu. Angali bado namtumainia katika safari yangu ya kiroho na pia safari ambazo inakuwaga za ulimwengu huu. Namtumainia niongoze na ili anisaidie kuwa mshindi. Nimekuja kwako nikwambie kitu ya maana sana. Nimekuja kwako ili nikupatie tarajio ama nikupatie matumainio ya kesho. Pengine uko hapo leo imekukalia kuwa gumu. Leo umefika mahali umehisi ya kwamba huwezi endelea. Leo umefika mahali umesikia na umeona ya kwamba kweli ni kama Mungu aliniacha. Leo umefika mahali unahisi ya kwamba ni kama umefika mwisho. Nakuja ili nikupe mwanzo mwingine mpya. Nimekuja ili nikupe nguvu ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie maandiko iliyo katika kitabu cha Aroma ama ambacho kinaitwa Romans chapter 8 and verse 18. And when I read my Bible, it is telling me that I will read in Kiswahili. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Na ambaye hutumia Biblia ya Good News Testament, in English inasema, inaongea kuhusu the future glory. I consider that what we suffer at this present time cannot be compared at all with the glory that is going to be revealed to us. Maandiko inajaribu kutuambia ya kwamba na ni mtu ambaye anayahesabu mateso, ni mtu ambaye anayeona magumu siku ya leo, ni mtu ambaye siku leo ako kwa shida, lakini maandiko inasema sitayahesabu mateso ya wakati huu, sitahesabu maugumu ya wakati huu, sitahesabu mambo ambayo nimeyafikiria sana, ambayo yamenipa wakati mgumu, ambayo imenifikishia wakati mgumu, naona ya kwamba siwezi endelea. Nimekuja nikwambia ya kwamba hilo jambo ambalo limekuwa gumu kwako, umeijaribu na umeona ya kwamba imezidikana. Leo hii unaweza kuwa unaona kama Mungu amekuacha. Leo hii unaweza ona ya kwamba ni kama Mungu hasikiagi maombi yako. Leo hii unaweza ona ya kwamba kweli ni kuwa Mungu hayuko pamoja na wewe, kwa sababu ya ile mateso ambayo uko ndani yake, kwa sababu ya ile magumu ambayo unayoyapitia. Uko katika majira magumu, pengine unapitia katika moto, pengine unapitia katika mto uliojaa, unaona ya kwamba imebakisha sasa kukubeba. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba haijalishi ile mateso ambayo unayoyapitia siku ya leo, haijalishi ile mateso ambayo you are experience today, but the glory that is in tomorrow is greater than this one of today. Leo uko na uchungu, leo uko na maugumu, kesho yako ni kubwa kuliko leo. Nasema ya kwamba kesho yako ni kubwa kuliko leo. Your tomorrow must be greater than today. The word of God says from the book of Ecclesiastes ya kwamba kumalizia, inaonyesha ya kwamba kumalizia kwa kitu ni vizuri ama inakuanga mzuri kuliko mwanzo. Mwanzo wa kitu unaweza kuwa gumu. Pengine katika maisha yako umeishi maisha ya kuhangaika, hauna kitu unaweza simama useme mimi katika maisha yangu nimepata hii kitu, katika maisha yangu mimi nimenunua hii kitu. Nimekuja kukwambia ya kwamba Kuna Mungu ambaye hubadilisha mambo. When you keep your faith in him, he changes things. Because ni anatuambia utukufu ambao ametuwekea kesho ni utukufu wa maana, ni utukufu mwingi, ni utukufu wa kitofauti na ile utukufu ambao uko ndani yake siku ya leo. Mtumainie Bwana, mtumainie Bwana, mngojee Bwana, weka tumaini lako tu kwake, kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye anaweza kukubadilisha, yeye ndiye anaweza badilisha mambo yote ambayo tunayoyaona siku ya leo iko magumu kwetu. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kufanya mambo yote. Pengine umekaa hauna kazi, unashindwa ufanye aje, ulikuja kutafuta katika pande za town, lakini sasa umefika mahali unajiuliza, ama nirudi kwetu nyumbani? Hapana, ng'ang'ana ukijua utukufu ambao Mungu amekuwekea kesho ni mwema, ni mwingi, ni wa maana. Utukufu ambao Mungu amekuwekea, it is more than utukufu ambao uko ndani yake siku ya leo. Usife moyo, usirudi nyuma, ufanye mambo ya ulimwengu. Kaa ngali tu umemtumainia Bwana. Yeye ndiye huleta siku moja inakuwa ni siku ya kubadilisha mambo yako yote. Yeye ndiye huleta siku moja inakuwa ni siku ya baraka kwako. Yeye ndiye huleta siku moja inabadilisha maisha yako yote. Ukimtumainia Bwana, ukikaa kwake vizuri, haijalishi ile uchungu ambayo iko ndani yako siku ya leo, haijalishi mawazo ambayo imekusukuma siku ya leo, lakini utukufu ulio wa kesho ambao Mungu ametuwekea ni mwingi kuliko wa leo. Acha nikwambie kitu moja, pengine hujaifikiria. Kama vile mti hupandwa na kumea na inafika mahali inaleta matunda ama inaleta mazao, kama vile mahindi hupandwa, hupaliliwa, hutunzwa mpaka wakati ambao utaenda kwa hiyo shamba upate mahindi imekupatia mazao. Uchungu inakuwaga namna hiyo. Uchungu ni kitu huwaga inamea, inakuwa sasa ikiwa ndani yako, ndani ya roho yako, inakuwa kwa sababu yale mambo uko ndani yake, kwa ile mambo ambayo unaona pengine unapitishiwa na watu, pengine umekosewa haki, na inakuwa hiyo, yani ile mambo ambayo hukupatia uchungu katika moyo wako na mawazo yako inakaa ndani yako, na wewe unaweza ilea ikae ndani yako mpaka wakati ambao itafika ianze kutoa mazao. Na mazao ya uchungu inaweza kuwa mazao mazuri ikiwa uchungu wako ulikuwa unamlilia Mungu, lakini ikiwa uchungu wako ulikuwa umejichanganya na mambo ingine, alafu unaendelea kulea, ndio maana unafikaga mahali unapata mazao yake ni magonjwa. Unaenda unaambiwa uko na ulcers, unaenda unaambiwa usiwe unakula hii chakula, usiwe unafanya na usiwe unafanya. Pia unaweza kaa na uchungu ambao uko na Bwana, umemtumainia Bwana, though unasema hata kama niko na uchungu, I will serve God, I will do this, I will remain this, I will remain strong, serving God. Na unajua kumuomba Mungu, unamwambia Mungu, nitulizie uchungu huu, hata kama ni mwingi siku ya leo, nitulizie uchungu huu. Na pia hiyo itakuwa na mazao mazuri, kwa sababu hapo ndipo utatokelezea katika jambo mzuri, kwa sababu umeenda ukiwa umemtumainia Bwana. Uchungu ni mzuri, nilikuwa nimekwambia hivyo wakati mwingine, lakini wakati mwingine unakuwaga mbaya, lakini ukiwa ni uchungu ambao uko na Mungu, one day God must pay your pain. One day God must refute you in that pain that you are going through. Lazima Mungu atapenya siku moja. Na nimekwambia ya kwamba utukufu ambao Mungu ametuwekea kesho, utukufu ambao Mungu ametuwekea ili tufikie kesho ni mwingi kuliko wa leo. Leo pengine utukufu ulio nao ni wa uchungu, pengine utukufu ulio nao unashindwa ufanye aje. But I want to tell you one thing.
Jipe moyo, ipo kesho. Kesho yako ni mzuri, kesho yako ni ya maana, kesho yako Mungu ameipangia mema, kesho yako Mungu amekuwekea baraka zako. Ng'ang'ana siku ya leo, ung'ang'ane siku ya leo, ukijua utukufu upo wa kesho, utukufu wa kiajabu, utukufu ambao watu watasema ya kwamba fulani tulikuwa na yeye hapa, tulikuwa tunafanya na yeye, tulikuwa tunalia na yeye, tulikuwa tunajiuliza maswali na yeye, lakini siku imefika, kumeenda aje? Kwa sababu utukufu wa Mungu ndio utakuwa umekufikia. Utukufu wa Mungu ndio utakuwa ukinena. Utukufu wa Mungu ndio utakuwa ukifanya kazi. Jipatiane tu mbele zake Bwana, hata kama umepitia mambo mangapi, mambo ya aina gani, hata kama umepitishiwa uchungu wa aina gani, but the glory that is there in tomorrow is greater than this of today. Huna school fees, umeng'ang'ana, unafungiwa nyumba, unashindwa, kwani tunaendaga aje? The glory that God has kept us for tomorrow is greater than of today. Just remain in God's will. Just remain in God's ways. Just go in the light of God. Just tell God to guide you. Just tell God you only need his counseling. Hautaki mawazo kutoka kwa watu wengine. Mwambie Mungu hata kama iko hivi, I still wait you God. Mwambie Bwana, maandiko ndio inasema umetuwekea utukufu mwingi ambao umezidi mateso ya siku ya leo. Mwambie Bwana akusaidie kufikia huo utukufu katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, najua ya kwamba ukiweka tumaini kwa Mungu, mateso ambayo unayo iliyo ndani yake siku ya leo, tomorrow, siku ya kesho utaimba nyimbo nyingine. Ni lazima Mungu atakubariki, ni lazima Mungu atakutenda mema, ni lazima Mungu atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo unapitia mambo magumu, nimekuombea Mungu akupe ujasiri wa kushinda yote katika jina la Yesu Kristo. Pengine maadui wako wamekuinukia, unashindwa upotelee wapi. Pengine umepitishwa mateso ya kila aina, unashindwa uende wapi katika maisha hii. Umepitia mambo magumu, unashindwa upotelee wapi. Jibu yako iko na Mungu ambaye ana nguvu na uwezo wa kukumalizia katika jina la Yesu Kristo. Aliye na jibu lako la mwisho ni Mungu pekee, na yeye akinena neno moja maisha inabadilika. Yeye akisema jambo moja maisha yanabadilika. Yeye akiongea upliftment, unapata umeinuliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye akinena ni lazima kupatikane mabadiliko. Yeye akinena ni lazima uonekane kuna mabadiliko. Yeye akinena ni lazima ufike pale ambapo yeye anataka ufike. In the mighty name of Jesus, may God see your pain. May God see your suffering. May God see your challenge that you are facing today, that you are going in today. In the mighty name of Jesus, may God intervene in all things that is giving you headache, that is making you struggle, that's making you, or it is leading you to the lack of hope. In the mighty name of Jesus, the glory that is in our tomorrow imezidi mateso ambayo Tunayoyapitia siku ya leo. Have this in your mind. Weka hii kwa mawazo yako. Keep this thing in your mind that God is keeping you a glory that will make you to forget the battles that you have been fighting for alone. In Jesus' name, may God do you good. May God uplift you. May the exaltment of our Lord be upon you. May this day be your day that you will rejoice and say God has done it for you. In Jesus' name. I prophesy for you that may God eyes that see everywhere, the eyes that see when you are doing good and when you are doing wrong, may the eyes of our God see you wherever you are. May eyes of God see the challenge that you are in. May the eyes of God see. May eyes of our God see the pain in your heart. Ngai ũrĩa ũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ arokũrĩha. Ngai ũrĩa ũkinyanagĩrĩria arogũkinyia. Ngai ũrĩa ũtemaga njĩra arogũtemera njĩra. Ngai ũrĩa ũninaga ruo arokũninĩra ruo. Ngai ũrĩa wambararanagia oke tu akũiguĩre tha. Ndũkamake na ndũkainaine. Provided Ngai nĩakũigĩte muoyo. Provided Ngai nĩakũhete muoyo. Provided nĩ ũrakoma na ũgokĩra, wĩna gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho. Wĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ wega. Wetereire ũtukufu ũcio njerũ ũhoro waguo kũgerera kiugo kĩa Ngai. Ndũkamake na ndũkainaine, Jehova Ngai arĩ nawe. Agũkinyĩrie wega wake na irathimo ciake, agũkinyĩrie ũtugi wake, na kũngĩkinya ihinda rĩaku rĩtirĩ rĩrakinya rĩa gũkinyĩrĩrio wega wa Ngai, ndahoya Ngai tu akũhe hinya wa gũkirĩrĩria, kũũmĩrĩria na kũmweterera. Gĩtũmi wona wakirĩrĩria na wamweterera, mũthenya waku no ũgakinya, gĩtũmi wĩho ũrĩa Ngai aigĩte na Ngai ũrĩa atuĩte atĩ ũcio nĩ mũthenya waku wa gũka nĩgetha akũririkane. Ũguo gĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Na hinya wa thũ iria ciũkaga cierekeire mũndũ nĩgetha ciũke cimũnine, ndakũrathĩra na ndoiga atĩ na ndatangatha citirĩ na hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũtũrĩre waku ndaũkaba na thakame ya Jesu. Ndaria hinya wa araika arĩa makoragwo matu-inĩ moke nĩgetha makũrigicĩrĩrie, nĩgetha makũgitĩre kumana na maũndũ marĩa mothe moru mangĩgũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ruo-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mokaga, ruo-inĩ nĩ kũrĩ matua mũndũ atuaga matarĩ mega na matarĩ magĩrĩru. No nĩ ndahoya Ngai agũteithie ndũgatue matua moru, no ũtue matua mega ma kũmathia ũthiũ wake na kũmwenda na kũmwĩrĩgĩrĩra na kũmweterera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maũndũ marĩa mothe mũndũ abataraga, kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba, ciothe nĩ Ngai ũheanaga. Ndahoya Ngai akũne nĩgetha ona ũkiumagara, ona wĩna ruo ũkonekaga atĩ nĩma Ngai nĩakũhumbĩte riri. Ngai arokũhumba riri. Gĩtũmi riri wake nĩ waragia maũndũ maingĩ na nĩ wonanagia maũndũ maingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na thĩna na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na ruo. Ndakũhoera Ngai o akuone tu, o kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai arotũma gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Twĩriragĩria maũndũ manene na mangĩ tũrigagwo tũngĩhota gũthiĩ atĩa tũkinye ho. Rĩngĩ tuonaga andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, bamĩrĩ citũ ũrĩa ciikarĩte, gũtirĩ mũndũ warĩ na hau kabere ona ũmwe ũrĩa ũrathimĩtwo. Tũkorwo nĩ hinya na tũkarigwo hihi nĩkĩ gĩkĩ twethaga na tũtingĩgĩkĩona tondũ ona gwitũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wakĩona. No nĩ ndoka gũkwĩra atĩ Ngai no atũme ũtuĩke wa mbere ona ũrĩ wa kĩrigia. Ngai nĩ ateng'erateng'eragia mũndũ. Ngai arogũteng'ateng'eria kĩrathimo-inĩ gĩake na nĩgetha umĩrĩre harĩa Ngai arenda ũthiĩ ũkoimĩrĩre. Agũteng'ateng'erie nĩgetha wĩgwatĩre rĩu mahinda-inĩ maya ũrĩ muoyo Gĩtũmi mũndũ arĩkia kuma thĩ ĩno, mũndũ arĩkia gũkua, gũtikoragwo na rũciũ rwake rĩngĩ na gũtikoragwo na gũthamaka gwake rĩngĩ. No thaa ici ũrahota gũthamaka, Ngai arogũkinyĩria irathimo ciaku. Thaa ici ũrahota gwĩka kaũndũ gaku ũrĩ na hinya waku, Ngai arotũma wone kĩrĩa wĩriragĩria. In the mighty name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless you. Have a wonderful day. May His mercy be upon you. May His hand be upon you. In the mighty name of Jesus. God bless these people. Ambaye ako mahali amefinyika, amefika ya kwamba hana nguvu na hana uwezo, na nena kibali chako, na nena nguvu yako, na nena uwezo wako, ukampa nguvu mpya ili akaweza kuendelea. Wengine wamefika mwisho kwa sababu ya magumu wanayowapitia siku ya leo katika maisha ya hii ulimwengu. Wengine hawana kazi, wengine wamefungiwa manyumba, wengine wanakulilia wakijiuliza kweli watawahi fika mahali ambapo huwaga wanatamani kufika. Lakini wewe uliye na jibu ya mwisho ukaenda ukatembelea kila mmoja na kila mtu mahali alipo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata pia kuamini. Mahali ulipo sema amen. May God bless you. Remember to subscribe. Kenka Star TV Kenya, subscribe, like, comment, share, and God will bless you. Also remember to go to my channel, another channel in YouTube for Chosen Ken. Do the same and God will bless you. May God bless you in the mighty name of Jesus. Amen, amen, amen.